See. And again, mambo ya professionalism hapa, lakini pia vile vile namalizia na mambo ya TA ambayo kwa kweli kama ambavyo tumesikia challenge hapa, katibu amezungumza kwamba bado tunahitaji kwa kweli kujenga nguvu moja katika TA. TA inaweza ikafanya mambo makubwa sana katika nchi kama hii. Kama hauna sauti, mtu anakukanyaga hata kwenye kifua, hajali. Lakini kama una sauti, na sauti katika nchi hii manake ni nguvu ya sauti, na nguvu ya sauti inatokana kwenye jumuiya kama hizi. Itakuja kufika hapa baadaye, nawahakikishia kabisa mgeni rasmi na balozi, itakuja kufika mahali tutasikia kwamba kuna Mtanzania mwenzetu, kijana wetu, ndugu yetu anagombania ubunge. Utakuja kusikia, na huko ndio tunakwenda. You see, kuna skills, na pia vile vile tunakokwenda ile TA inafika mahali, yani ni jumuiya ambayo hata kule Tanzania watu wanaposema sisi tunagombania urais, lakini ngoja kwanza twende Uingereza tukae tuongee na hao waheshimiwa kwanza watupe mawazo, kwa sababu hapa kuna watu wa kuaminika, wataongea kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo wakikaa nao hapa wanasikiliza. You see, sasa huko ndio tunakotazamia. Kwa hiyo TA is a very great opportunity wa Tanzania. Tuwe pamoja, tukipeleke mbele. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Dr. Cleopa.
Swali lingine natoka kwa dada Wendy. Dada Wendy amesema ardhi ya Tanzania namna gani hawa si watakuja kuchukua ardhi na nini? Wakati
Wanaoa dada zetu.
sasa niseme tu kwamba wakati wa mazungumzo ya soko la pamoja wako watu waliofikiri kwamba maana ya soko la pamoja, walifikiri kwamba maana ya soko la pamoja maana yake ni ardhi, kwamba ardhi lazima iwemo kwenye soko la pamoja. Kwa hiyo walitaka kwenye itifaki ya soko la pamoja kuwepo na kipengele kinachosema mwana Afrika Mashariki popote Afrika Mashariki atakapoenda awezeshwe kupata ardhi. Sasa sisi upande wa Tanzania tukawauliza wenzetu, je, tukawauliza Waganda, Watanzania wakija Kampala watapata ardhi? Waganda wakasema ndio watapata. Tukasema wewe unasemaje utawapa ardhi wakati ardhi yote nzuri ya Kampala ni ya Kabaka? Akasema ni kweli bwana. Kwa hiyo itabidi wamuone Kabaka. Sasa kama kwa Uganda tukitaka ardhi Kampala lazima tumuone Kabaka. Kwa hiyo na sisi ardhi yetu hii ina Kabaka wake ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa wapi? Wa Tanzania. Tukauliza Wakenya, vipi huko Watanzania wakija watapata ardhi? Sema ndio, tunaangalia angalia, lakini kwa sasa 10% ya ardhi ina 90% ya ardhi inamilikiwa na 10% ya Wakenya, lakini na hao walipewa ardhi hiyo kuendelea kuimiliki kwa miaka 999. Tukasema kwa hiyo, akasema kwa hiyo itabidi mwambie Watanzania basi baada ya miaka 999 ndipo wataweza kupata ardhi wapi? Kenya. Tukasema hapo kuna tatizo. Tukauliza wenzetu wa Rwanda na Burundi, vipi huko Watanzania watapata ardhi? Sasa kama mnavyojua sisi unaona tunachinjana kila baada ya miaka 10 10 hapa kwa sababu ya ardhi. Sasa itabidi wasubiri. Basi tukasema kama hivyo ndivyo ilivyo katika mambo ya ushirikiano, ni nipe nikupe. Una ardhi ya kunipa, sina ardhi ya kufanya nini? Ya kukupa. Kwa hiyo swala la ardhi tukaliondoa kwenye masuala ya soko la pamoja. Uliza sasa nini mafanikio ya umoja wa forodha? Nitakwambia mafanikio yake ni kama yafuatavyo. Kama alivyosema mkurugenzi pale, toka tulipoanza kutekeleza Customs Union, maana ilikuwa na wasiwasi kwamba labda Tanzania tutauza zaidi, lakini mauzo ya Tanzania yameongezeka kutoka bilioni 93 tulizokuwa tukiuza mwaka 2005 ndani ya Afrika Mashariki zikaongezeka mpaka bilioni 380 ilipofika mwaka 2008. Na mwaka 2008 Tanzania tuliuza zaidi katika Afrika Mashariki kuliko nchi yoyote ile. Si Kenya, si Rwanda, wala sio Burundi aliyeuza zaidi ndani ya soko la Afrika Mashariki kama Tanzania. Lakini ukiangalia sasa aina ya bidhaa, mwaka 2005 mwanzoni, mwaka 2006 nilifanya ziara pale Namanga. Nikakuta kulikuwa kuna bidhaa za plastiki nyingi zinatoka Kenya zinakuja Tanzania. Juzi nimerudi Namanga tena nikafanya ziara. Nikakuta sasa bidhaa za plastiki zinatoka Tanzania zinaenda Kenya. Nikajiuliza nini kimetokea? Sema kilichotokea, wale waliokuwa na viwanda vizuri vya plastiki kule Kenya Wamevingoa viwanda hivyo vya plastiki, sasa wameviweka Ubungo. Nikauliza kwa nini? Akasema ni kwa sababu Tanzania mazingira ya uwekezaji ni mazuri kuliko yale ya wapi? Ya Kenya. Nikasema habari hii ni njema, lazima niisambaze duniani kote ili wawekezaji wajue ukitaka kuwekeza Afrika Mashariki uwekeze wapi? Tanzania. Kwa hiyo na matokeo yake sasa ndiyo maana utakuta Kenya kama Kenya ukiangalia takwimu kwa Tanzania ndo nchi ya pili kwa kuwekeza Tanzania, inaifuata Uingereza. Lakini kimsingi wale sio wa Kenya, wale ni Waingereza wanaotumia makampuni walioyasajili Kenya. Lakini kwa kuwa sheria inasema hivyo, tunaendelea kuwatambua kwamba wanatoka wapi? Kenya. Lakini ukweli sio wa Kenya wale. Wale ni Waingereza waliowekeza wapi? Kenya. Kwa hiyo Mkenya asije akatamba akasema yeye ndiye amewekeza Tanzania wa pili. Si wewe. Wewe ni mwakilishi tu, ni agent wa nani? Wa Mwingereza. Na hii ni sababu za kihistoria tu, sababu za kihistoria. Lakini vile vile kuna bwana mmoja hapa aliuliza akasema yeye ni mtaalamu wa habari na mtu wa filamu na nini, tunafanyaje huko nyumbani? Tunachofanya na bajeti ya mwaka jana tulifuta kodi zote za vifaa vinavyotumika kwenye hii industry ya film making na nini. Kwa kufanya hiyo ndio kazi ya serikali. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira mazuri, sio serikali yenyewe kuwa na makampuni ya kutengeneza filamu. Kwa hiyo tulichofanya cha kwanza ni kuondoa kodi zote za mitambo ya hizi kamera na nini ili kuwarahisishia kwa kuingia katika hii industry. Na niseme tu hizi filamu na nini zinaendana na hii muziki ya Bongo Flava na nini. Tanzania ndo nchi pekee inayoongoza katika Afrika Mashariki kwa vijana wake kuingia kwenye hii sekta mpya hii sekta ya kizazi kipya, kuliko Uganda, kuliko Rwanda, wala kuliko nini Burundi. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana kwenye film making industry, inakwenda vizuri. Ukienda hata Rwanda wanaulizia picha za Tanzania zimeanza kupendwa, ukienda Burundi wanaulizia, ukienda na wataalamu wengine tunao hapo wamezindua picha yao. Kwa hiyo nawatakia kila, lakini ushauri wangu sasa, hizi kampuni nimepata briefing nzuri mliofanya, nawashukuru sana. Ninachowashauri sasa, msiishie tu hapa Uingereza, mje hata Afrika Mashariki muweze kuingia kwa kasi mpya. Lakini nimeona kuna mtaalamu ni consultant mzuri, nadhani pale Afrika Mashariki kuna kazi nyingi za consultancy huwa zinatoka, na mara nyingi kinachoniuza mara nyingi huwa unakuta nyingi wanashika wa Kenya. Ukiuliza inakuwa ni sema bwana wametenda na wameshinda. Lakini pale tunaye mtaalamu hapa, director yuko pale East Africa. Naomba tu nikwambie, ikitangazwa kazi tu wewe omba kazi hiyo, na ukikosa huyu wana kazi. Na hilo ana uwezo wa kulisimamia, ndio maana nimekuja naye huku. Nilimwomba Secretary General anipe Mtanzania wa kuja naye huku. Nimwambia anipe mtaalamu wa kuja naye. Lakini kasema kwa kwenda kukutana na Watanzania, hawe Mtanzania, lakini asiwe Mtanzania, awe Mtanzania Dr. Wegoro. Maana sisi siku zote kila Mtanzania ni Mtanzania. Ila Tanzania tu hakuzaliwa. Lakini kwa matendo yao unaweza kukuta wanavyotenda sio nini? Sio Tanzania. Kwa hiyo Dr. Wegoro ni Mtanzania mwenzenu na yuko katika jumuiya na kuna mambo mengine anaweza akawasaidia.